Inaweza kuwa unadhani Zuchu alikuwa anatengeneza kiki yeye pamoja na Diamond Platnumz baada ya kutangaza wao kuachana. Zuchu ameliweka wazi hili na hii inaonyesha wazi namna ambavyo ilikuwa ni issue serious sana, lakini pia namna ambavyo alikuwa akipitia maumivu na watu wa karibu wengine ambao walikuwa wakiumia pamoja na yeye. Mfano, kuna huyu ambaye amemweka hapa na kuriposti posti yake, rafiki yake wa karibu ambaye ameeleza furaha yake vile alivyofurahia baada ya kuona Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana, na namna ambavyo kuna watu walikuwa wakimtuma aende akamuombe amsamee bwana Diamond Platnumz, lakini hili limetoa fundisho kubwa sana kwa bwana Simba, na huenda time hii hapa ninavyozungumza na wewe, jamaa amekaa kwa heshima, yani ameshika heshima kabisa, anaona anaweza kumpoteza mtoto mzuri muda wowote ule. Ni kama kila mtu ameshachoka hivi na hizi drama za hawa watu kuachana kurudiana. Nikijaribu kukaunti hapa ni almost kama mara 5 imefika sasa hivi tangu hawa washikaji wameachana na kurudiana, and I don't know kwa nini wamekuwa wanafanya hivi, japo najaribu kuelewa kugombana, zile ups and down kwenye relationship ni vitu vya kawaida, but ikiwa too much inakuwa sio maumivu, sio vitu tena, inakuwa ni kama kukosa akili fulani hivi. Sijui kama unanielewa. Unajua kitu chochote kwenye maisha ikizidi inakuwa ni mbaya. Sijui kama unaelewa. Wanasema too much is harmful. So kuna vitu inabidi viwe vinaenda kwa kubalance. Kwa nini hawa waneti wanaamini ugomvi wao solution yao pekee ni kuachana? Hili pia limekuwa swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Kama mmeamua kuvaa mabomu ya mahusiano yenu, basi pambaneni nayo. Zile ups and down, mkigombana nini, basi hata mkiachana msije kwenye mitandao. Just mstari, muwe quiet tu na vitu vyenu na vitu vingine viendelee. Yani hakuna sababu ya kutuletea hizi kelele kwenye mitandao and after minutes kadhaa tu eti mnakuwa mnarudiana. Hili ndio watu wamekuwa na shauri. Nimesoma tu baadhi ya jumbe hapa, nimeona nifanye kama summarization of this na vitu viendelee vingine hapa, si ndio? So nikurudisha kwenye story, me and you tuendelee pia kuenjoy kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Huyu bana ni moja kati ya rafiki mzuri tu wa Zuchu ambaye nitamtaja jina pia hapo. Unaweza ukapita Instagram pale maybe ukamcheck na ukacheck naye yeye ambaye aliandika pia kwenye Instagram account ya kwake namna ambavyo amepitia wakati mgumu na watu walikuwa wakimfuata kumuomba aende akamwombe bwana Simba, bwana Zuchu amsamehe Diamond Platnumz na waweze kurudiana kama zamani. Lakini licha yeye kuweka kwenye Instagram account ya kwake, Zuchu pia amekuja kuileta hapa kwenye Insta story yake na ameonyesha pia kwamba sasa hivi sasa yupo na furaha ya kutosha ya kudumu na anajisikia raha kweli kweli. Lakini hizi ni moja pia kati ya zile ambazo zinathibitisha ukweli wa mambo, namna ambavyo hawa ndugu zetu walikuwa wamefikia hatua mbaya, nyakati mbaya, kiasi kwamba sasa inabidi sasa kuanza kuingilia kati marafiki wa pembeni, unajua zile kwa ajili ya kuleta usawa bwana we, inakuwa inapendeza kweli kweli, au vipi bwana? So asante kwa Zuchu kwa kutusogezea pia huu rafiki yake hapa na kile ambacho amekiandika. Na nikujuze tu baadhi ya jumbe za Watanzania, utazisikiliza uzuri kabisa kutokea hapa hapa Marjo, and mie utaendelea kunisikiliza pia na kuenjoy pamoja. Sasa hivi hapa niko na hizi jumbe na zipo pia kwa ajili ya kwako. Naanza na ujumbe ambao Zuchu ameurudia hapa. Huyu ni wa best friend wake, namna ambavyo pia amekuwa happy kuona ili penzi limerudi tena. Kuna ngoma moja hivi ya Mbosso Khan inaitwa Penzi Limerudi Tena. Nadhani utakuwa unaijua bana. Sema penzi limerudi tena. Raha kweli kweli. So acha nikupitishe kwenye ujumbe wa Bishosti hapa vile yuko na furaha. So kuna watu wachache sana ambao huwa wanafurahi ambapo wewe unarudiana na bebe wako, lakini wengi huwa wana mind. Unajua wakati maybe hata Zuchu ameachana na Diamond Platnumz, kuna watu walikuwa wamefurahi sana tu. Sasa hivi wamerudiana, so wao wanakuwa ni haters pia, wanaona vitu gani hizi bana, unajua zile wanasema ameachana naye, ngoja tumshow. Anaitwa Lizma Beauty. Huyu hapa rafiki wa karibu wa Zuchu, anakuwa anapitia wakati mgumu. LISMABEAUTY ameandika hivi kupitia kwenye Instagram account ya kwake, na mimi namnukuu, and after hapo na kujuza pia, kwa sababu Zuchu amekuja kurepost huu ujumbe na inaleta raha kweli kweli. Ameandika hivi baby, ameandika baby, maana yake watu wali okay sawa, ameweka vicheko yani akifurahia, anasema baby, maana yake watu walinifuata hadi DM ni kuambia umsamehe shemretu bana Diamond Platnumz. Anasema Haya sasa, harusi tunayo au hatuna? Hili ndio swali yeye alikuwa ameliacha kwa Zuchu kwamba ni kweli bebe mmerudiana bebe, si ndio? Lakini harusi je, tuko nayo au ndio hivyo tena? Tunaendelea tena kuangalia mwakani. Diamond Platnumz alitupiga changara macho bana, alisema hivi kufika mwakani manake mwaka huu kutoka mwaka jana, si ndio? Alisema kufika mwaka huu ambayo alizungumza mwaka jana atakuwa tayari amepata mtoto mwingine. Alisema atakuwa anakaa trending za YouTube pale nambari 1 mpaka mwaka huu ambapo ataachia trend, kwa maana ya atakapotoka pale trend. Alisema mwaka huu ambapo mkewe atapojifungua. Alisema yani atakapopata mtoto mwingine mwaka huu ndio mwaka ambao ataacha kukaa kwenye trending za YouTube. Sema jamaa pia kuna muda anatupigia changara macho kweli. Kuna watu tukawa tunaamini Zuchu ni mjamzito, inaenda inaenda, lakini baadaye tukaona hapana. Hata. Lakini kuna watu wamekuwa wanasema kwamba jamaa maybe amepata mtoto na mwanamke mwingine tu ambaye mimi na wewe hatumfahamu. Kwa Simba pia so kinyonge brother yetu bana. So kuna watu wamekuwa wanaamini pia kwamba huenda brother kweli ana mtoto na mwanamke ambaye hata mimi na wewe hatujui, kwa sababu Diamond pia muda mwingine huwa haongei ongei tu. Kwa hivyo inaweza kuwa kweli kumbe ni mimi na wewe tu ndio hatujui. Sio ndo kina zombie. Lakini I don't know, cause hiyo ni ahadi ambayo alituahidi mwaka wa jana of course kwamba mwaka huu bana anapata mtoto. Sasa tulitegemea Zuchu atakuwa mjamzito, lakini imekuwa tofauti. Lakini pia kuna watu walikuwa na doubt kwamba mbona mapema sana Zuchu kubeba mimba, yani hajaenjoy hata maisha yenyewe ya umaarufu, kiduchu tu eti kashabeba ujauzito. We Simba, mbona muonevu hivyo? Lakini kwa bahati iliyo nzuri hana ujauzito mpaka sasa hivi. So me and you tuendelee pia kuenjoy kuitazama Marjo Meyara GO mbele itwa SAMBA. Endelea kuenjoy kutokea popote pale ambapo, and very soon I will be back hapa kwa nitakuwa na story pia ya mimi na wewe kuendelea kuzungumza. Ndugu yangu wewe endelea kuenjoy kujisikia raha kweli kweli kwa hizi ambazo unazisikiliza live kabisa kutokea Marjo. Mimi naitwa SMBA, as I told you, see you next time.